Unaweza kusema ni mwanzo ama ni mapema sana, lakini tayari zimeshakwisha kutoka taarifa hata kabla ya hawajatia mguu uwanjani kwenye mchezo ama mechi ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Simba imekumbana na zali la aina yake kutokana na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Simba iko kundi D na timu Asec Mimosas ya Ivory Coast nyumbani kwa kina Drogba, Toure, RS Berkane ya Morocco aliko Tuisila Kisinda, US Jean Gendarmerie ya Niger. Taarifa rasmi iliyotolewa na Asec jana imethibitisha kwamba CAF wamewazuia kutumia uwanja wa Robert Champroux kwa vile hauna vigezo na ubora, lakini uongozi wa klabu hiyo umeeleza pia kwamba watalazimika kuhamisha mchezo ama mechi zao kwenye uwanja wa Mathieu Goro uliopo Benin, ambako nako huko itachezwa bila ya mashabiki. Mamlaka ya soka zimesema Asec haitaweza kufanya changanuo jingine hapo Ivory Coast kwa vile hakuna uwanja mwingine unaokidhi ubora wa CAF wala FIFA kwa hivi sasa. Utakumbuka Simba wamepewa ruhusa ya kuingiza mashabiki 35,000 kunako dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni idadi kubwa ya mashabiki tangu kuzuka kwa janga la Uviko 19 ulimwenguni. Na hivyo pia tangu hapo, kwa maana kipindi kilichopita walikuwa ni mashabiki 10,000 na chini ya hapo, lakini sasa 35,000. Lakini huku Asec wenyewe watacheza bila ya mashabiki. Kwa hiyo unaona hili ni kama zali kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambako uongozi wa klabu hiyo pia unaeleza kwa watalazimika kuhamishia mechi hiyo katika uwanja wa Mathieu Kérékou uliopo Benin, ambako ndiko itakakochezwa, ambapo mamlaka pia za soka zinasema Asec haitaweza kufanya chaguo lingine pale Ivory Coast kwa vile hakuna uwanja mwingine ambao unaweza kukidhi viwango ama ubora wa CAF pamoja. Ikumbukwe pia kwamba Ivory Coast tayari imeanza kukarabati na kutengeneza viwanja vyake vyote tayari kwa kuandaa fainali zijazo za AFCON zitakazofanyika mwakani. Ishu ya Asec kuhamia Benin imepokelewa kwa furaha na klabu za Simba na Gendarmerie kwa madai kwamba zitakuwa huru zaidi kwenye mazingira ya ugenini kuliko wangecheza Abidjan. Vigogo wa Simba wanasema kwamba klabu hiyo kongwe huwa ina fitina nyingi sana nje ya uwanja ikiwa nchini kwao, hata kama hawaruhusiwi kuingiza mashabiki, hivyo kucheza ugenini utawapa wekundu hao kujiamini zaidi. Simba ambayo pia kwa miaka ya hivi karibuni imejizolea umaarufu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika inaingia shirikisho mara baada ya kuteleza raundi ya mabingwa kwa kungolewa na Jwaneng Galaxy ya Botswana mara baada ya sare ya 3-3 na kuwabeba Botswana hao faida ya bao la ugenini. Wawakilishi hao wa Tanzania wataanza mechi zao za makundi kwa kuvana na Asec Mimosas Jumapili ya Februari 13 jijini Dar es Salaam, ambako wakimaliza hapo wanaenda Niger kucheza na Gendarmerie US Jean, kisha wanaunganisha hadi Morocco dhidi ya RS Berkane ya Kisinda na Florent Ibenge akiwa ndo kocha anayesimamia kikosi hicho. Simba imepania kuweza kufanya makubwa msimu huu ili kucheza fainali za michuano hiyo, lakini nyota wa Simba wametakiwa pia kuhakikisha kwamba wanazitumia vyema dakika 45 za kwanza katika mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya Asec Mimosas kumaliza kazi. Lakini Boniface Pawasa ambaye alikuwa miongoni mwa wachezaji waliokabiliana na timu hiyo mwaka 2003 wakishinda bao 1-0 nyumbani kabla ya kupoteza ugenini bao 4-3, amesisitiza wachezaji wote wakaze mwanzo mwisho. Amesema nakumbuka alifunga mabao mawili katika matatu waliofunga ugenini, huku pia katika ushindi waliotangulia kuupata nyumbani muuaji alikuwa ni winga Ulimboka Mwakingwe kipindi hicho. Pawasa anasema Asec sio wa kubeza, hivyo Simba inatakiwa kuhakikisha kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza imepata matokeo kama ambavyo ilifanya katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Dar City. Simba na wajua sana na wanatakiwa kupata matokeo muda huo, kinyume cha hapo mchezo utakuwa mgumu sana kwao, na hasa ukizingatiwa wao kwenye uwanja wa nyumbani walishapata matokeo hapa nyumbani, huko ugenini wataenda kupambana na sare itakuwa vyema kwao kuliko kupoteza hapa. Ili waweze kufanya hivyo, benchi la ufundi linatakiwa kuwa makini sana. Alisema Asec ni timu ambayo pia inamiliki academy na ilipotea baada ya kuamini katika nyota wao chipukizi na kuachana na wazoefu. Kupoteza kwao miaka mitatu minne sio sababu ya kuwafanya Simba kuwabweteke, kwa kuwa siku hizi rekodi sio kitu kabisa. Wachezaji wanatakiwa kupambana ama kukumbuka michuano hiyo inawatangaza na wao, alisisitiza mkongwe Boniface Pawassa, mmoja kati ya wachezaji wa zamani pia ambao walicheza kwenye michezo hii na walikipiga dhidi ya Asec Mimosas katika miaka iliyopita, akiwemo pia Selemani Matola ambaye hivi sasa ni kocha msaidizi wa wekundu hawa wa Msimbazi Simba, na hivyo rekodi zinasubiriwa kuona namna gani ambavyo zitawabeba ama zitambeba mnyama kwenye mchezo huo ambao utapigwa hapa nyumbani Jumapili ijayo tarehe 13 Februari, ambako kwa kiasi kikubwa na siku kama 7 hapo 6 za kuweza kujiandaa kabla ya kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa maana kesho mnyama anacheza dhidi ya Mbeya Kwanza na ana nyakati nzuri na bora za kuweza kuhakikisha kwamba anafanya vizuri ili kutengeneza mentality bora na nzuri kuelekea kwenye mchezo huo. Huku pia makocha na hapo kutakuwa na baadhi ya wachezaji ambao wamerejea akiwemo Kibu Dennis Prosper, lakini pia Jonas Gerard Mkude atarejea kwenye mchezo wa hivi juzi ambako aliingia sub, ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana pia kwenye mchezo huo. Sadio Kanouté na wachezaji wengine mbalimbali. Huku pia Simba wana taarifa sahihi na wanafahamu fika kwamba watamkosa mchezaji Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu tayari alishakipiga dhidi ya RS Berkane ambao Simba wako nao kundi moja, na hivyo kwa kiasi kikubwa itakuwa kwao ni kwa bahati mbaya, lakini wako wachezaji wengine mbalimbali ambao watatumika kwenye michezo hiyo na kuweza kutengeneza namna nzuri ya kuelekea kwenye michezo hiyo na kufanikisha kuweza kupata matokeo dhidi ya Asec Mimosas kutoka Ivory Coast, ambako mchezo wa marejiano utafanyika kule Benin badala ya kufanyika Ivory Coast kama ambavyo CAF wenyewe wameelekeza, kama taarifa ambavyo nimekujuza moja kwa moja. Kisha kwamba unaacha maoni yako hapa, kama bado huja subscribe kisha una subscribe. Kiacha maoni yako mimi nitasoma kile ambacho umekuwa umekiandika moja kwa moja. Wale wote ambao wamesubscribe wamekuwa wakipata uhondo wa taarifa mbalimbali, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungana nami kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Nova. Baada hapo tutakuwa na taarifa nyingi pia za kuweza kujuzana huko, update kibao za kujuzana. Hakikisha pia unatufollow kupitia kwenye page yetu ya Dream Online TV pale Instagram, lakini hapa pia kisha kwamba una subscribe kwamba hujafanya hivyo, kwa sababu moja miongoni mwa watu ambao utakuwa unazipata taarifa mapema zaidi kuliko mtu mwingine awaye yoyote. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ya CAF rasmi. Na huko Benin watacheza bila mashabiki, wakati Simba nyumbani watacheza na mashabiki ya 35, lakini watakuwa Asec wako ugenini, kwa maana kutoka Ivory Coast kwenda